Na mwali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba Mama Dangote kwanza kafurahia kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawajafanya jambo lolote ambalo inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond alikuwa anataka kumvalisha pete Zuchu. Sasa kuna peji moja ambayo huwa napenda kuitembelea mara kwa mara na japo sije kukwambia, kuna peji moja ya mfunguaji kodi bwana, au sio? Wameweza kuniambia kwamba mganga wa Mama Dangote amefanya kazi, ni kwamba ameweza kuzuia bwana namna moja ama nyingine Diamond kutomuoa Zuchu, na inasemekana kwamba kabisa kwamba Mama Dangote amekataa kwa jinsi ambavyo Zuchu kama endapo ataweza kuolewa na Simba, basi hii ingeweza kuleta tatizo sana. Ingeweza kuleta tatizo sana, na hii ingekuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond kumuoa Zuchu ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli familia ilikuwa halitaki kabisa. Sasa basi, update hii inasema kwamba Mama Dangote Zuchu kamroga Simba, au sio? Yani ni kwamba Mama Dangote afichua Zuchu kumroga Diamond Platnumz. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba kutoka kwenye vyanzo vya habari tunaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza au sio, ameweza kufurahia Diamond kutomvalisha pete Zuchu, lakini pia inasemekana kwamba chanzo cha yeye kumkataa Zuchu inasemekana kwamba ni imani za kishirikina ambazo zimekuwa zikiendelea katika familia hiyo. Inasemekana kwamba Simba mwenyewe kwa namna moja ama nyingine ni kama amepagawa kwa mtoto Zuchu. Yaani mahaba anayopewa na Zuchu inasemekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni mahaba ambayo yana ni adimu, au sio, ni adimu kweli kweli, na hajawahi kupata kitu kama hicho. Sasa wanaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kufichua kupitia app ya Mange Kimambi, wanasema kwamba Mama Dangote bwana inasemekana kwamba anamshutumu mama yake Zuchu kwa kuweza kumloga Simba ili aweze kumuoa binti yake, au sio? Na inasemekana kwamba binti yake huyo, au sio, anaenda kwa jina la Zuchu. Zuchu bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni kama ameweza kumloga Diamond Platnumz na pia asiweze kujielewa, kujitambua nini anachotakiwa kukifanya, kwa sababu kwa jinsi tunavyoona ni kwamba Diamond Platnumz haendani na Zuchu. Sasa inakuwaje Diamond ana mahusiano na Zuchu? Ndio jambo ambalo linaonekana familia kuweza kuwachanganya sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje kwa Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, lakini pia inakuwaje Diamond anamfuata Zuchu? Je, amemwacha Zari, amemwacha Tanasha, ndio anaenda kwa Zuchu? Mbona hii ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo inaonekana imani za kishirikina familia hii imeweza kufichua kwamba hamna, sio akili ya kawaida ambayo wanaifahamu ya Simba. Hii inawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea, au sio? Kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sababu wenyewe wanaona kama amerukwa na akili. Kwa hiyo inawezekana kabisa wenyewe wanasema kwa namna moja ama nyingine Simba bwana kazingua sana kwenda kwa Zuchu namna moja ama nyingine. Inawezekana kabisa kwamba mambo yamekuwa ni moto, familia haitaki lakini Diamond anataka. Lakini zaidi inaweza kuwa ni faida sana kwa kina Zuchu, kwa sababu endapo Zuchu akiolewa na Simba basi inaweza kuleta tofauti kubwa sana, na hii tofauti inaonekana kabisa kwamba kuwapiga gepu na kuwapiga bao hawa maiksi wa Simba, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba kama atawapiga bao basi kwa namna moja ama nyingine inaweza kuja kuleta shida siku za usoni, kwa sababu tunaambiwa kwamba endapo Diamond akimuoa mwanamke nje ya maex wake ambao wana watoto tayari, hii inaweza kuleta mtafaruku kidogo, na hii inaweza kuleta shida sana, kwa sababu Simba itakuwa ni ngumu sana kuweza kurudiana na wale baby mama, lakini pia kuonana na watoto wake. Sasa hii kama itakuwa ni ngumu hivyo, basi ndio maana familia imeona kabisa kwamba itawakosa wale watoto, afu ile damu inaweza ikapotea. Ndio kitu ambacho kinaonekana hivyo, kwa sababu mama tu anaweza kwenda tu mahakamani, anaweza akaapa jina likabadilishwa la mtoto, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Ndio kitu ambacho Mama Dangote anaona kabisa kwamba endapo itakuwa hivyo, basi inaonekana kabisa itakuja kuleta madhara huko baadaye. Ndio maana tunaona kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote anapiga vita sana hili jambo, halitaki hata kuliona, kwa sababu anaona kabisa kwamba ni mambo ambayo hayaendi na hayaendani kabisa na mila na desturi ambazo wamekuwa wakijiwekea. Sasa hilo pia inaweza kuleta doa kwenye familia na mwisho wa siku inakuja kuleta shida hata kwenye jamii pia. Watu watasema kwamba inawezekana mama nani Zuchu inawezekana kabisa kwamba akaja kuharibu upepo kabisa, na pia inawezekana mahusiano kati ya familia na wajukuu zake manake ni kwamba itakuwa iko mashakani, manake Diamond atakosa watoto wake na mwisho wa siku basi ndio itakuwa ndo kama ndo anaanza moja. Sasa kuanza moja pia ni shida kwa sababu kuanza moja bwana nako pia inahitaji uvumilivu, inahitaji kuweza kujipanga. Sasa huwezi kuanza moja kwa sababu tayari una watoto, itakuwa ni tatizo lingine. Inabidi sasa uendelee pale ulipoishia. Ndio maana tunaona Mama Dangote anamsihi sana Diamond Platnumz asije akafanya kitu hicho, na hilo inaweza likaleta tatizo kwa sababu wameangalia mbali, na pia hata mameneja washauri wake wamesema wanamshauri Diamond asije akafanya kitu kibaya cha namna hiyo, kitu ambacho kitakuja kuleta matatizo, na ikija kuleta matatizo manake basi manake Simba inabidi sasa afanye nguvu za ziada na kutumia nguvu za ziada kuweza kumdaka na kuweza kuwanasa tena hao baby mamas, lakini tayari watakuwa taken. Na sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha anajiandaa kuwa taken kabisa, au sio? Kuwa taken kabisa, na pia inawezekana kabisa kwamba Diamond akamkosa kabisa huyu Tanasha. Sasa tunaona Mama Dangote ameweza kufichua hilo kwamba yanayoendelea ni kwamba huyu Zuchu kamroga kijana wake. Inawezekana akawa yeye au mama yake ndiye amehusika bwana kufanya masuala mazima ya kuweza kumpumbaza na kuweza kufanya vitu ambavyo kwa kweli itakuja kuleta doa. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.